Naam, swadakta kabisa. Takatuweze tumalizie kikao chetu cha siku ya leo kuhusiana na mustakabali wa BBI. Nafikiri kuna mengi yameweza kuendelea, lakini tutakuja tuweze kuchukulia pale tulipoweza kuachia, na nitakuja kwako Daktari Utaalamu Mkwano. Umeweza kusikia baadhi ya magavana wenyewe wakisema kwamba hata wao maoni yao, mapendekezo yao hayakuchukuliwa na watu wa BBI. Wanashangaa wakisikia kwamba ripoti iko kamili, ili hali wao wenyewe hawakuweza kuzungumzia. Ndio maana wanaidunisha pakubwa, na kuna baadhi wanaamini pia vile kwa matamshi yao ni kwamba hii ripoti ni ya watu wawili.
Asante Rashidi. Hilo laingiana lauiana sana na yale niliyosema mwanzo, na kwa kweli kwa maoni yangu mimi binafsi kama raia wa Kenya, imani yangu ni kwamba BBI ni mwana handshake nilivyosema, na haikuhusisha viongozi wengine ambao pia nao walistahili kuhusishwa. Na ni ukweli kwamba wale walioketi katika hiyo meza ya BBI wangalihusisha wafanyikazi kwa mfano, wakahusisha vyama kama MSK.
Lakini unavyojua kama katika mbinu ya kuweza kuchukua maoni kawaida, hata kwa tafiti zozote zile, si kwamba kila Mkenya ataweza kufikiwa. Mbinu yote kwamba inaweza kuwa katika ofisi hii akapatikana Mark Bichachi na Rashidi na Tawala akaweza kukosekana. Kwa lazima tukubali kwamba hakuna utafiti wa kufanyika ambapo Wakenya zaidi ya milioni 40 watasema hata mimi nilifikia maoni yangu.
Sisemi mbinu ya kuchukua maoni, nasema mbinu ya ujenzi wa kichombo kinachoitwa BBI.
Naam.
Hata hivyo, tuzungumzie ni kwa nini wengine wanasema kwamba hawakuzungumziwa. Ukweli ni kwamba mwana haramu husalia mwana haramu, na unapoona magavana wanaposema kwamba BBI si nzuri, chanzo ni hicho. Hata hivyo, nasikizana na naelewana na Kakanga alivyosema kwamba baadhi ya wale wanaipinga BBI wanaipinga kwa muktadha wa mwaka 2022, kwa sababu hii BBI ni njia na barabara ambayo itatumiwa na walioiunda wao kuelekea mwaka 2022. Hivyo inabidi nao wale ambao wako na njia tofauti wawe na mtazamo.
Kwa hiyo haya ni maslahi tu ya nafasi za mwaka 2022, si kwamba ni maslahi ya kuweza kuiboresha na kuweza kuijenga nchi yetu ya Kenya.
Naam, naam, naam. Sivyo, masuala ya kuzungumzia katiba kamili sasa hayako, kwa sababu hii barabara ishajengwa, moja elekea pwani, nyingine elekea bara, hazitofuatana. Na mimi kwa maoni yangu ni kwamba ingawa kuna vipengele katika katiba ambavyo kwa kweli vinahitaji kubadilishwa, yafaa mtazamo wa viongozi uwe ni mtazamo wa kuwa pamoja ili wasiwe ni wenye kuwagawanya wananchi. Lakini namna ambavyo hii referendum inavyoshughulikiwa, wakati wa kuitazama ikifika kwa wananchi, itakuwa tayari kuna mgawanyiko mkubwa, na hiyo ndio wasiwasi yangu.
Kwa sababu tuzungumzie mgawanyiko ambao unaweza kujitokeza. Ukiangalia, na nitakuja kwa kabla kuweza kuleta Mark Bichachi. Punguza mzigo kimaoni yako imekaa vizuri. Maana umesema kwamba msuko wa BBI kimaoni yako ni mwana haramu. Hii ya punguza mzigo wa Daktari Ekuru Aukot kimaoni yako ilisukwa kisawasawa, si mwana haramu.
Kwa maoni yangu, punguza mzigo si mbali sana, si mbali sana na huyu mwanaharamu. Ambalo walifanya ni kuketi pamoja wao wakaunda namna wanavyotazamia kwamba yawe ndio marekebisho, na bila kushirikisha wananchi, na sasa wanapeleka katika county assemblies.
Bila kushirikisha.
Kwa hivyo iwapo mazungumzo yangu ni kwamba BBI ni mwanaharamu, yule punguza mzigo mwana sesere pia
Kwa hiyo zote kimaoni yako hazina nafasi kwa sasa.
hazina nafasi, kwa sababu mimi mwanzo nilikwambia kakangu kwamba hii katiba asilimia ngapi iliyo mbovu, na hii asilimia ndogo ambayo ni nzuri imetekelezwa kiasi gani. Huwezi vua shati kwamba ni chafu hujalivaa kisha wachukua jingine. Kwa kule nakotoka Butere kusema kwamba yule atakayekamilisha kulima, ukishindwa hatua ya kwanza hutaanza mpya, maana ya kwanza ilishakushinda.
Tasonga mbele. Nafikiri umenisoma hapo, lakini tukirudi kwa Mark Bichachi, labda pengine tuangalie katika BBI. BBI katika vyama viwili ambavyo ndio labda tuseme kwamba vina ushawishi mkubwa. Jubilee pande moja inasema kwamba sawa, upande mwingine unasema sawa. ODM wanapinga punguza mizigo, wanaikumbatia kwa 100% BBI.
Na ndio Ndio maana ya siasa, kwa sababu maana ya kuwa na vyama vya kisiasa ni kwamba vyama vinafaa kuwa na msimamo ambao unafaa.
Maslahi.
Jambo ambalo linatendeka Jubilee si jambo ambalo linafaa kuendelea katika siasa za Kenya, kwa sababu tukiingia kwa chama moja tunaingia tukisema kwamba tunaelekea sehemu fulani. Na ukiangalia kule Uingereza, wale ambao wanapinga basi wanajiondoa, wanasema basi mimi nimejiuzulu kama waziri kwa sababu sikubaliani na ile sehemu na nafasi ambapo na falsafa ambapo tunaenda.
Na falsafa
Na hiyo ndio maana ndio siasa lazima sasa ukuje Kenya, kwa sababu
Lakini nikikurudisha nyuma tu kidogo kwamba katika mazishi ya aliyekuwa gavana wa Bomet Joyce Laboso, baada ya kauli kuweza kutolewa, tuliona kwamba palikuwa kuna ajenda zimeanza kwamba mambo ya tangatanga na kieleweke yatupiliwe mbali.
ndio
Na niliweza kuona naibu wa rais kwa mstari wa mbele akisema kwamba maendeleo. Lakini kwa hili swala zima la BBI, cheche za hii mirengo ndani ya Jubilee imeanza kuanzishwa tena. Hii inazungumzaje kwamba hatua zilizopatikana juzi na jana huenda zikakosekana kwa sababu ya kitendawili cha BBI?
sidhani kwamba kuna hatua zozote, kwa sababu sehemu hizo mbili zimeendelea kufanya yale yale ambayo wamekuwa kitenda tangia mwanzo. Na mwanzo wake ni nini? Mwanzo ya Tangatanga na Kieleweke ni handshake. Tukubaliane, kwa sababu malumbano Jubilee yalianzia pale. Na swali ambalo Jubilee lazima ijiulize kama chama ni kwamba ni wapi tunataka kuwapeleka Wakenya. Na swali ambalo tunajiuliza kama Wakenya ni kwamba ni yapi katika handshake ambayo tunayataka, ni yapi hatuyataki? Ni swali zuri, kwa sababu swali ambalo wanasiasa wa Jubilee lazima wajiulize kwamba huyu Uhuru Kenyatta ni wapi anatupeleka? Akisema kwamba kupigana na ufisadi anatupeleka wapi? Akisema Big Four anatupeleka wapi? Akisema handshake anatupeleka wapi? Na pale ambapo handshake imetuleta kwa sasa hivi, kwa sababu kwa mwaka mmoja na nusu hivi handshake imetuleta mahali, ni wapi imetuleta?
Lakini hapo kuna mtu anajiuliza kwamba akisema BBI, akisema tiba kwa wote natupeleka wapi, ufisadi natupeleka wapi? Kuna mmoja za kujiuliza, na ikisemwa waziri mkuu anatupeleka wapi? Ule upande mwingine unajiuliza swali kama kweli tukisema haya kuna, lakini je, tukiambiwa kwamba tutakwenda tu na nafasi za waziri mkuu, kuna mtu anaona kwamba zimetengwa hizi nafasi kwa watu maalum.
Lakini tujiulize kabla uende hapo, naomba kunradhi.
Daktari mtaalamu kwa
Sababu naomba ni kwamba ni kwa nini tunasema kwamba yule ambaye ni waziri mkuu anajulikana tayari? Kwa sababu waziri mkuu anachaguliwa kwa namna mbili. Aidha ni rais atamchagua ama bunge limchague. Hakuna yule ambaye anaweza simama akasema kwamba mimi nataka nipigiwe kura kama waziri mkuu.
Mtaalamu kwa
Hilo swala ni nyeti, kwa sababu iwapo tutapuzulia mbali punguza mzigo, basi kwa ulimi huo huo na tupuzulie mbali BBI. Kwa maana mimi nilivyosema wote haramu, kwa sababu hawakuhusisha wananchi tangia mwanzo.
lakini wanasema BBI ya wengi, manake ni Wakenya waliweza kutoa maoni kutoka sehemu tofauti.
Kakangu, mbona wanichochea? Si kweli, si kweli asilani, si kweli asilani.
Au kukutana na mtu yote.
Kukutana na mtu asiyejua ulikotoka, babako nani, mamako nani, wewe kilembekeza cha nani, hakutosaidia. Maana asilia ya mtu huchangia alivyo sasa. Huyu Rashidi kitambo mwelewe asilia yake ndio itakusaidia kumwelewa. BBI imekuja kuzungumzia raia katika town hall meetings, lakini ujenzi wa BBI ndicho kina ambacho BBI itatekeleza. Hili swala nimerudia mara nyingi. Mimi kwa maoni yangu ni haya, kwa ufupi tu, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, naam,
Punguza mzigo wana vipengele fulani ambazo ni muhimu. Kwa mfano, wanaposema kwamba wapunguze idadi ya wabunge, si swala baya, kwa sababu hata BBI kwa undani ina maoni kwamba tupunguze nafasi.
tupunguze nafasi hizi.
Kwa hivyo si swala baya. Pia wanasema kwamba seneti ipewe mamlaka iliyo juu kuliko bunge la kawaida, ambayo si wazo baya, kwa sababu ulimwengu mzima katika mabunge ambayo ni bicameral, seneti mara nyingi House of Lords na kadhalika huwa iko juu, lakini hajaiainisha na vipengele vingine vya katiba. Kwa hivyo kuna msukumo mbaya sana, na hapo ndio tatizo laingia, lakini nia ni safi.
Na nia ni safi.
Naam,
Kwa utakumbatia punguza mzigo, utakumbatia BBI
punguza mzigo, lakini sasa shida ni kwamba walivyopendekeza hakuna namna ya kurekebisha.
kuweza kurekebisha.
Lakini masuala mazuri sana waliotekeleza.
Ndio nakwambia, ndugu yangu hapa anasema kwamba Kwamba tumepewa kikombe cha maji, lakini sumu ni nukta mbili tu ya sumu wameweka ndani, tuikunywe tu bado.
Itakuwa shida. Tuseme kitu. Shukrani sana Mark Bichachi kwa kuja katika studio.
Basi kama kuna sumu na BBI sumu pia.
Asante kwa kuja katika studio. Shukrani sana Daktari Alutalala Mukhwana. Kwa kweli ni mjadala ambao ni mpana zaidi, lakini nafikiri tumeweza kuzungumzia tu kwa ujuu juu, kwa sababu ile siku ripoti itaweza kuwekwa paruanja, nafikiri nitaweza kuwaleta wachanganuzi hao waweze kutuambia kwamba vipengee vile ndani vinaoana na punguza mzigo, tuweze kuzijumuisha pamoja, tuikumbatie au la.